Maadili ya mapokeo. Ndani yake mle hakuna neno heshima, upendo, ujasiri, uvumilivu, usafi wa moyo. Haya mambo hayo ni wanasema ni ya kale kale, haya hayana nafasi katika jamii yetu mpya. Jamii yetu ya sasa ni ya kufurahia ngono, upeo, pasipo kuna kizuizi. Na kama unasikia neno transgender, kuna pia transsex, yaani umri wa kuingia kufanya ngono sio lazima vijana kwa vijana, anaweza kuwa mtoto kwa mtu mzima, mzee, kijana kwa hivyo. Nadhani mnaona hata mnaona mitaani vijana, Mnafahamu eh?
Vijana na wazee.
Basi haya ndio ambayo inazungumziwa mle, na kwamba mila zenu potofu na zivunjwe. Mila gani? Heshima, adabu, kuoa, kuolewa, haya mambo hayapo. Sasa haya ndio ambayo tulikuwa siku yapinga kule Arusha. Tulishauriwa basi kule Arusha kwamba kama hilo ni hilo, basi mjiunge na nyinyi mshiriki mazungumzo ya wazi, open public hearings ambazo walizifanya mwezi wa 6 na wa 7 mwanzoni, mwezi wa 6 mwishoni, katika miji yote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hapa kwetu public hearing ilifanyika Dodoma. Nini public hearing? Public hearing ni kwamba wanaalika wananchi mseme kwamba yaliyomo katika mswada huu ni mazuri au si mazuri, mnaridhia au mridhii. Bahati mbaya sasa ni kwamba walioandaa hizi public hearing, sawa, ni wale wale waliotoa fedha kufadhili, ni wale wale watetezi wa abortion, kwa mimba, yani wale watu wa utamaduni wa kifo ndio walialikwa, ndio waliandaa hizi public hearings hizo, waliandaa wao, wakafadhili wao, wakaendesha wao. Kwa hiyo sisi wengine ambao ni watamaduni wa uhai hatukualikwa, na tuliingiaje kule? Ni mapenzi ya Mungu tu, mapenzi ya Mungu. Sisi tulifanya kazi na wabunge wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wa Tanzania, na kwa njia yao tulipata nafasi mbili tu kule Dodoma. Kwa hiyo walituwakilisha wenzetu wa Dodoma wawili waliingia mle. Kumbe baadaye akaniambia, mwenyekiti, tulipata pia na nauli ya kurudia. Mlipata ngapi? Walipata kidogo. Wale ambao walialikwa walipata nyingi zaidi kuliko sisi. Sisi tuliitwa uninvited. Uninvited walipata nyingi sana. Wale walikuwa invited walipata nyingi. Na niseme hivi kwamba katika mikutano ya public hearing, sababu aliyeandika mswada huu ni wao wenyewe hawa watetezi wa kifo, watu wa utamaduni wa kifo, waliofadhili wao wenyewe, walioandisha hiyo ni wenyewe, of course wakiwatumia wajumbe wa bunge la Afrika Mashariki kama nini, niseme nini, kama tools, yani kama tools, kama vyombo tu vya kufikia maazimio yao. Kwa hiyo niliambiwa pesa ilitembea kweli kweli, kwa sababu mswada huu, wapendwa, mnakumbuka mswada huu ni wa nne baada ya miswada mitatu ya nyuma kushindwa kupita katika Afrika Mashariki. Ile imeshindwa. Wa mwisho ulikuwa ule wa mwaka 2017 ambao ulikuwa kama huu. Huu walikataa, 2017 walikataa kwa sababu ulikuwa na mambo ambayo hayaendani na zilivyo, haki za vijana, haki za watoto, haki za ngono, mambo kama yale. Kwa hiyo katika hatua ya nne walitaka kweli, na sio kwamba tunataka mpaka sasa mswada upite kwa nguvu, kwa lazima. Sasa wanachofanya sasa ni hivi, katika mikutano ya wazi wanataka maoni ya wananchi. Wakishasikilizeni, kuna kamati inakaa chini na kuandika, tumeona, tumesikia nini, tumeona nini, nani alisema nini, halafu maoni yale yanapelekwa kwenye kamati ya jumla katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ili kikao cha bunge kitakapokaa, nadhani August kitakaa, nimeambiwa kwamba kitakuwa ama Arusha ama kitafanyika Kigali, ndipo maoni yale yanatolewa. Sasa unajua ni mambo ya ajabu sana. Hapa sisi Tanzania tuna utamaduni wetu wa kuvumiliana, unajua tunavumiliana hata kama tunatofautiana katika mawazo, tunavumiliana kwa upendo tena. Wenzetu mahali pengine, kwa mfano kule Juba, Kule Sudani ya Kusini, wawakilishi wetu wa ProLife walizomewa, wakakejeliwa na wengine hata kuruhusiwa kuongea. Kwa nini? Kwa sababu mnaleta ajenda tofauti, mnaleta mawazo yaliyo tofauti na mawazo ambayo sisi tunataka yapitishwe. Hapo Nairobi wajumbe wenzetu kama sisi, tumshukuru Mungu kwamba kulikuwa na wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ni Watanzania, ambao ni watetezi wa uhai kama sisi. Yaani wale wataka kupigwa sui pale Nairobi walizingirwa. Sasa wajumbe hao kutoka Tanzania wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio wakaenda kuweka kama ukuta hivi ili wajumbe wote pale wasidhulumiwe. Ilikuwa pigwe. Rwanda, rafiki yangu Ndege ananiambia bwana, kule walitunyang'anya hata speaker, yani hata kuongea kama siku tunyang'anya walimute, yani sauti yake isisikike. Kwa hiyo ndio ilikuwa vile. Sasa mimi si Dodoma walau tulipata allowance, walishangaa Tanzania mlipata mpaka allowance wala nauli kurudi nyumbani tulipata. Ni sababu sisi tuna utamaduni wetu ambao nadhani lazima tujivunie wa kupendana na kuheshimiwa, hata kama tuna tofauti zetu za mawazo au za imani. Tunapenda kuheshimiana. Ni hilo. Sasa safari hii nimerudi tu juzi kutoka Dodoma, kutoka Arusha. Kufanya nini? Kuwasilisha malalamiko yetu dhidi ya mswada huu. Malalamiko yetu yalikuwa ya aina mbili. Moja, content iliyomo katika mswada. Mada zilizomo katika mswada haziendani na mila na utamaduni na imani zetu za Kiafrika, na kwa kweli nyingine zinapinga, zinakiuka katiba za nchi zetu. Ya kwanza. Ya pili, namna public hearings zilivyoendeshwa, tusema hapana, palikuwa na hujuma nyingi sana. Na wajumbe wengine wa bunge wengine wa Afrika, wajumbe wa Afrika Mashariki walijazwa mapesa kusema jamani, sisi tumeshafungwa mdomo, hatuwezi kuongea. Hata kama tukiwa pro life, wewe unajua ukitoa kitita unashindwa kuongea mkaikuta. Ushukuru Mungu una kitita. Kwa ukipewa kitita cha nguvu unasema kwamba wewe ni pro life. Unaona bora tu ukae kimya usiongee mambo, wacha mambo yapite. Ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo kulikuwa na pesa nyingi sana safari hii. Sasa petition hii, yani malalamiko haya tuliyawasilisha kwa spika wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na malalamiko haya yaliambatana na saini, watu waliosaini petition yetu walikuwa 1,143. Pia mashirika 46 ya Life na Pro Family yaliweka saini zao pia. Hali kadhalika wenzetu wengine, kwa mfano kuna dada mmoja kule Nairobi, yeye alikuwa na signature na saini 6,000 ili kuonyesha kwamba watu wengi hawapende. Sio sisi tu, wengine pia nao walipeleka. Hata hao walioandika mswada na wenyewe pia wanapeleka za kwao. Nimepata tu habari hii asubuhi leo kwamba kuna shirika moja la nje la kimataifa lina pesa nyingi sana, tena linahusiana sana na Umoja wa Mataifa, linatumia kikundi cha kina mama wa Afrika. Ni moja wa mashirika hayo ambayo yanatetea sana mambo ya utoaji mimba. Wakusanya wako wanasema watakutana wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pale Moshi siku za karibuni, na kutaka kikundi hicho kiandae signature hizo, na pia kupeleka petition yao. Kwa hiyo vita ni kali hadi sasa. Sasa ngoja niwapelekeni katika kile tulichoandika. Sahihi yake tulipopeleka kwa spika tunapaka picha, bahati mbaya zile picha zile zile kwenye kompyuta yangu sikuweza kuzileta hapa, tulipokuwa tunasaini pale mngetuona. Na ilikuwa tarehe 21 mwezi Juni, na yani ilipopokelewa pale katika ofisi za spika wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, na dada yule karani yule atupokea vizuri sana. Sasa waliopeleka malalamiko hayo ni wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wanachama wa vikundi vya kutetea uhai na kutetea familia katika ukanda huu wa Afrika. Na tunasema kwamba mswada huu wa ujinsia na afya ya kizazi wa Afrika Mashariki 2021 Ni kama vile chombo cha kuhamasisha utungwaji sheria za utoaji mimba, matumizi holela ya vidhibiti mimba pamoja na kwa watoto, na swala ile la umama bandia. Hali kadhalika pia mswada huu ndani yake kusoma vizuri unahamasisha masuala ya ushoga na kushambulia familia ya Kiafrika, kushambulia maadili ya Kiafrika, kushambulia imani, kushambulia dini zetu. Na kwa hiyo ndio maana tumesema sasa hatuwezi kuacha mswada huu upite. Ukipita utatuharibia mambo yetu ambayo tumezoea kukaa nayo. Wakati mswada unasema kwamba lengo lake ni kuuanisha masuala ya ujinsia, afya kizazi na haki kwa kila mwanachama, tukajiuliza hii, yani hata mimi na Kwaikuta na Grace na nani na wote tunahusika mambo haya, sema to all including children, kweli, to all, and what to party to protect and facilitate the attainment of the sexual and reproductive health and rights of iko watu wote. Mimi mbona sikushiriki? Hali kadhalika wanasema pia kutoa huduma hizo za taarifa juu ya afya ya kizazi na mengineyo. Sisi tunaona kwamba mswada huu unadhamiria kutungia sheria huduma ambazo ni kinyume na matashi ya watu wa Afrika Mashariki, na kwa kweli zinaharibu, yani zinafika kubomoa heshima na heshima ya sheria na haki kweli za watu wa Afrika Mashariki. Halafu jambo la kushangaza ni kwamba mwandishi wa mswada huu anasema yeye ameandika mswada huu akipatia uhalali wake kutoka ibara ya 118 inayounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ibara ile inazungumzia masuala ya afya. Sasa tukasema mbona katika masuala yale masuala muhimu hajasema? Na katika ibara ile ya 118 habari ya afya kizazi inaingia kwenye namba G. Katika namba G kuna vipengele vitano pale. Ngoja nikusomee ile ile kama nimepata hapa namba G. Okay. Namba G wanazungumzia juu ya vitu ambavyo Waafrika, jumuiya wa viongozi wa Afrika Mashariki walipenda wavione, vitekelezwe. Na katika sehemu ile hakuna kitu kinachoita afya kizazi na nini ujinsia, hakuna. Ndio wametaja afya kizazi, lakini kwa afya kizazi imetajwa pamoja na utafiti na mambo mengine mengi sana ambayo watu wanapenda kuyasikia. Hawa walichofanya ni G inasema kushirikiana katika kuendeleza mafunzo maalum ya afya. Usikie, kuendeleza mafunzo maalum ya afya, utafiti wa masuala ya kiafya, afya ya kizazi, madawa na tiba kinga. Mambo hayo matano hayo. So wao wakachukua tu afya kizazi ndio kwa kwamba hao ndio hapa ndio Afrika wanapenda hapa. Tuseme kwamba hawa wametia chonjo jambo ambalo halimo vichwani mwa watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wala viongozi wao. Sio kwamba hiyo ni kipaumbele katika vipengele vyote hivi A mpaka I, wao wachukue tu kisehemu kidogo tu, sio kwamba hiki ndicho watu wa Afrika Mashariki wanataka. Kwa sababu huu ni kutudhalilisha, ni kutudharau na kutudhalilisha. Hali kadhalika Tumeona kwamba mswada huu unapingana na sheria na kanuni za nchi moja moja za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa mfano, katika katiba yetu katika katiba yetu, hata katika ile kanuni ya makosa ya jinai, hakuna mahali tumeandika habari ya umama bandia, hakuna. Kuna kipengele kinachohusu maadili katika ile penal code yetu ambayo inafanya iwe kosa. Kwa mfano, ngono ya mtoto na mtu mzima ni kosa kubwa sana, au kwa mfano ngono ya mwanamume na mwanamume ni kosa kubwa sana. Bahati mbaya sikuleta ile, ningewasomeni vipengele vyake. Kosa kubwa sana. Ngono ya ndugu ni kosa kubwa sana na linaadhibiwa. Kwa hiyo yote imeorodheshwa. Sasa hawa wanasema hayo ni ya zamani, ondoeni mweke mapya kwamba iruhusiwe sasa ngono ya mwanamume na mwanaume, ngono ya mwanamke, ndio ushoga huo na kama yale. Kwa hiyo kama mswada huu utapitishwa, utakuwa umevunja misingi ya sheria zetu na kanuni zetu na maadili yaliyosimamia jumuiya za watu wa Afrika Mashariki tangu miaka nenda rudi. Hali kadhalika wanapozungumzia afya ya kizazi kwa watu wote. Leo katika mmoja chombo cha habari asubuhi, sasa inakuwa sasa yanaungana na mashirika ya ndani. Vishirika vya ndani hivi vyenyewe havina fedha, lakini mabwana hao ndio wanatoa pesa, wanatoa pesa.
Wafadhili.
Na vishirika vya ndani vinakuwa vikali kweli kweli, utadhani vyenyewe ndio vina ajenda, kumbe vinatumiwa tu kama vikaragosi katika kutudhalilisha. Na yametajwa hapa shirika, bahati mbaya katika vikao kama hivi hatuyataji, lakini nina yote hapa, ningeweza kuwatajieni yote na yameambatanisha yale ambayo ya tayari yana ajenda ya kudhibiti idadi ya watu duniani, ndio hayo yanapewa nafasi kubwa sana. Nimepata taarifa kwamba bahati mbaya hapa Tanzania wanaoandika taarifa ya mwisho bahati mbaya hao ni pia wako wengi. Wenzetu nchi nyingine hawakuhusika, waliandika tu wenyewe. Halafu wafadhili tayari nishasema. Kuna katika uwakilishi mswada unasema viongozi wa dini washiriki katika utekelezaji, lakini katika mambo yote hawaonekani, na katika mikutano ya wazi hawakualikwa, ila walikwenda watu binafsi, walikwenda binafsi. Kuna mchungaji mmoja anasema bahati mbaya sana, masuala ya bwana tuachie wanasayansi. Mchungaji alikuja kula pesa huko Uganda. Kulikuwa mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi baraza maaskofu, nani una njaa sana, una njaa sana, wanakujaza pesa, twende kakaseme huko. Kuna mimi mchungaji na Afrika na hiyo mnayosema
Wawakilishi wa dini wa kutengenezwa.
au hakuwemo. Hali kadhalika tushasema sema kuwekwa hayo, nitaachia hapa. Baadaye wiki ijayo nitasema ni vipengele gani. Sasa tunataka nini baada ya kuongea hayo yote, tunataka nini na tunataka nini, na vipengele vinavyopingana na sheria zetu vimeorodheshwa hapa. Kwa mfano imeandikwa hapa Tanzania, kila nchi Tanzania, Kenya, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Sudan, kuonyesha kwamba vipengele yani vipengele vinavyolinda uhai, heshima, utu, imani, ndio sasa vinaambiwa sasa hivyo viondolewe, viwekwe vipengele vya jinsia na ukweli kuhusu jinsia na nini na kuhusu jinsia na nini, Mada ambayo mnaendelea nayo ambayo ndio mpisha kanisa hayo. Kwa mswada huu unapingana na hiyo. Wazazi ni walezi wa kwanza. Sasa ukishaondoa wazazi katika malezi ya watoto inakuwa sio sahihi. Kuhimiza kuanzishwa kwa teknolojia ya kisaidizi ya kizazi na hivyo umeandikwa madhara makubwa na unaonekana kuwa kama utasainiwa kuwa sheria utakuwa na nguvu juu ya sheria zetu na itabidi bunge letu litunge sheria mpya ili kukidhi matakwa maovu ya mswada huu.
Halo,
Halo,
habari?
Salamu.
Nazungumza na nani na uko wapi?
Nazungumza na Dennis Zabulon Andrea, niko
Denisi
Andrea,
Andrea, uko wapi Denisi?
Niko Busuo, Mwanza.
Mwanza, karibu.
Napenda kuzungumzia hiyo mada
Ndio.
ni kwamba hao ambao wanakuwa wanaungana kuwakilisha mawazo potofu ya huo mswada wanakuwa na dhamira gani?
Au wanaokuwa wameanzisha huo mswada wanakuwa na
Dhamira gani hasa?
dhamira gani? Haya, sawa. Na mimi wana ProLife watatujibu hilo swali, hao ambao wanaanzisha huo mswada wanakuwa na dhamira gani? Utajibiwa swali lako hivi punde.
Haya, nashukuru.
Amina. Halo, halo, tafadhali naomba punguza sauti ya redio yako. Halo, naomba punguza sauti ya redio yako tafadhali. Halo,
Tumsifu Yesu Kristo azidi.
milele amina. Nazungumza na nani na uko wapi?
Alois Nguya kutoka Dar es Salaam Ategeta za saizi.
Ni njema Loisi, karibu.
Asante sana. Mimi naomba niwashukuru kwanza, naomba nasalimie wote sisalimiana nao, mzee mwenyekiti Mili na Jekulosi hapo. Nashukuru sana. Mimi nilikuwa naomba tu niulize, huu mfumo ulianza na mtu binafsi au ulianzaje?
Kwamba huo mswada ulianzishwa na mtu binafsi au shirika, si ndio kuna makusudi hayo?
Ndio hivyo, nilikuwa naomba mnisaidie.
Haya, asante sana, utajibiwa swali lako.
Asante, utume nasalimia wote.
Haya, asante. Nipokee simu ya mwisho ya leo.
Halo,
Habari?
nzuri, naongea na Ubaika Sangwa.
Nani?
Ubaika Sangwa.
Tafadhali naomba urudie tena swali lako.
Nasema naongea na Ubaika Sangwa kutoka Iringa.
Karibu sana.
Asante. Mimi nataka niulize hivi, hawa walioanzisha ile shirika la kunani kwa ajili ya ile swala la utoaji mimba pamoja na nani Walikuwa wanafikiria nini? Cha kwanza ambacho walikuwa wamelenga, walilenga nini? Kutupunguza tuwe wachache au na pili, swali la pili, je, na hata huko nchi za wenzetu inafanyika kama inavyofanyika huku kwetu Afrika?
Aha. Haya, sawa, utasikia una Pro-Life atakujibu. Naomba ni kwa upendeleo swali la mwisho. Halo, halo.
Unaongea na Musa kutoka Morogoro.
Musa, karibu. Naomba punguza sauti ya redio yako.
Haya, mimi napenda kuuliza hivi huo mswada waliokuwa wana
Pole sana Musa, msikilizaji wa Radio Maria Tanzania. Basi kutokana na muda kuwa sio rafiki, nirudi tena studio namba 2 kwa ajili ya kujibu maswali ya msikilizaji. Karibu sana.
Asante sana. Wana nia gani? Lengo lao ni wote tuangukie kwenye kundi la watu wa utamaduni wa kifo, ambapo utoaji mimba unakuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu, ambapo matumizi ya mimba na uasherati vinakuwa ndio starehe ya mwanadamu, ambapo Mungu hana nafasi tena katika maisha yetu, katika maisha ya wanadamu, na watoto wanakuwa uhuru na wazazi hawana mamlaka nao. Kwa kifupi, lengo lao ni kudhibiti ukuaji wa idadi ya watu hapa kwetu kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kusambaza mbegu za ibilisi, za shetani, za mauaji, kifo na starehe pasipokuwa na Mungu ndani yake. Mswada ulianzishwa na mtu wa binafsi? Ndiyo bwana, mswada huu umeandikwa ni private member bill, na wa kwanza 2017 uliandikwa na mjumbe mbunge kutoka bunge la ni mbunge katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, alitoka Rwanda, na huu umeandikwa na mbunge kutoka Sudani ya Kusini. Ni watu binafsi. Na bahati pale bungeni tulipokuwa pale Arusha, wabunge, maofisa watuambia kwamba miswada hii ya watu binafsi 90% huwa haipiti, na nadhani pia huu unaelekea dead end. Na walioanzisha kutoa mimba mpendwa, kama kuna mahali ambako shetani hajafurahia ni nchi za Kiafrika ambazo hazijaridhika kutunga sheria ya kutoa, hazijaridhia kutunga sheria ya kutoa mimba. Na ibilisi kwake, unajua kutoa mimba ni kafara, ni kafara ya mwanadamu kwa ibilisi. Nchi zote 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 duniani zimesalimu amri kwa ibilisi, isipokuwa nchi za Afrika, nchi chache za Amerika Kusini na nchi za hapa katikati hapa mashariki hapa katikati hapa Middle East na Ulaya. Bado nchi ngapi? Bado nchi mbili nadhani, Poland na Malta ndio hazina sheria kutoa mimba. Nchi nyingine zote zimeshatunga sheria kutoa mimba. Kwa hiyo huko kwao ndiko kulikoanza. Sasa wanasikitika tu, kwa nini nyinyi wa Afrika bado mnaheshimu watoto wenu kabla kuzaliwa? Kwa hiyo na wanataka na sisi tutunge sheria za kutoa mimba ili tufanane na wao, yani tumwabudu Ibilisi. Na Musa Morogoro, kwa swali.
Simu yake ilikatika.
Simu ilikatika. Basi ni ndio kupunguza idadi ya watu ni kweli, lakini hasa tumehama sasa kutoka watu wenye imani kwa Mungu na kwenda kwenye watu wasiokuwa na imani au wanaabudu Ibilisi. Na unaona mpendwa, yani pale ambapo Mungu hayupo ndio hapo unaona watu wanatembea uchi, mara wajichore kichwani mpaka mikononi, mara madanguro nini. Ndio jamii ya watu ambayo haina Mungu ndani yake. Kwa hiyo ni hiyo mpendwa,
Asante sana wana ProLife. Basi kutokana na muda kuwa si rafiki, ni wakaribishe kwa ajili ya neno la hitimisho na kisha tufunge kwa sala. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, na asante sana mwenyekiti kwa kutuunganisha leo, maana siku nyingi hatujaona wewe katika kipindi. Basi sisi kama watetezi wa uhai tunaomba tutakapokuja na fomu zetu kwenye mtandao au tukija nao ana kwa ana, basi mtusainie kuupinga huu mswada.
Na mimi pia ni washukuru wote ambao tunaendelea kuungana pamoja katika kutetea na kupinga huu mswada kwa nguvu ya pamoja. Basi tuendelee kushirikiana na pale fomu zitakapoanza kufika kwenye maparokia yetu, kwenye jumuiya zetu, basi tuonyeshe ushiriki wa kuzisaini kwa maana ya kukataa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.